Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu jalla wa ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid: a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Wa qala al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi: latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa al-quddati bil-quddah hatta law dakhalu fi juhri dabbin ladakhaltumuh. Qalu ya Rasul Allah al-yahudu wan-nasara, qala faman. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allahu ta'ala ningependa maudhui yangu tuangalie kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana katika surati Ala Imran aya nambari 144 na kupitia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ambayo niliyotangulia kuyasoma mbele yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, wama Muhammadun illa rasul, na hakuwa Muhammadi isipokuwa ni mtume. Kad khalat min qablihi rusul, ishapita kabla ya Muhammadi mitume. Kila mmoja anafahamu kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama walikuwepo mitume mbalimbali, ukiachia mitume ambayo imetajwa ndani ya Qur'an ambayo ni mitume 25, akiwepo wa 25 ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa habari akituambia ummati Muhammad, na hakuwa huyu Muhammad isipokuwa ni mtume, na ishapita kabla ya Muhammadi mitume wengine. Afa imata, je, Muhammad akifa au kutila au akauawa, inqalabtum ala aqabikum, kutawafanya nyinyi murudi nyuma ya visigino vyenu. Maana yake murudi katika ukafiri baada ya Muhammadi kufa. Hapa ningependa kutoa maelezo machache kuhusiana na hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi alipokufa, maswahaba ridwanullahi alayhim walichanganyikiwa, akiwepo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Watu wakati wamepata habari za kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikusanyika nje ya nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo kawaida leo anapokuwa mtu amekufa, jirani yetu, jamaa yetu, watu lazima wakusanyike, wanakutana kwenye nyumba ambayo kwamba iliyofiliwa. Masahaba ridwanullahi alaihim baada ya kuzipata hizi habari wakakusanyika nje ya nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja akiwa na huzuni yake, kila mmoja akiwa ameubeba msiba wake anavyojua mwenyewe kadiri alivyoubeba. Watu wakiwa katika hali hiyo, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuja mbele ya watu wale akayasema maneno haya, Yule ambaye atasema Muhammad amekufa, basi nitamkata shingo yake leo. Tuelewana vizuri? Ina maana Umar haamini kama watu wanakufa, wakati anasoma kila siku kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja uchungu wa mauti. Awe ni mtume, awe ni nabii, awe ni kiumbe chochote, lazima kitaonja kitu kinachoitwa umauti. Sasa Muhammad amekufa, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umari anawaambia watu, yoyote ambaye mwenye kusema mtume amekufa, leo namkata shingo yake. Haya ni mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jinsi alivyoishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa na imani juu ya upendo wake, hakuna siku ambayo atakuja kumkosa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii siku zote inatokea kwa watu ambao wanaopendana kwa dhati. Leo muangalia mtu anapofiliwa na baba yake, yawezekana asichanganyikiwe sana. Mtu akafiliwa na ndugu yake, yawezekana asichanganyikiwe sana. Mtu akifiliwa na rafiki yake, yawezekana asichanganyikiwe sana, tena akapiga chai, akala chakula, akashiba. Lakini mtu huyu huyu akija akifiliwa na mke wake, unamuonaje hali yake? Huwa hali yake inakuwa ni mbaya zaidi. Tumeelewana vyema hapa eh? Kwa sababu gani? Anajua ni upendo gani wa dhati ambao upo ndani ya moyo wake kwa yule mke wake. Sasa leo upendo wa dhati unampelekea Umar anasahau kullu nafsin dha'iqatul maut. Anasema maneno hayo, yoyote ambaye atasema Muhammad leo amekufa, leo namkata mimi shingo yake. Watu wote wakabaki hawajui kinachoendelea tena. Wakati huo Abu Bakarin radhiyallahu anhu alikuwa nje ya Madina, alikuwa amekwenda kumwangalia mke wake mdogo huko. Hakuwahi kufika kwa mke wake mdogo. Abu Bakari akapata habari ya kwamba Madina kuna msiba, man mata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fakharaja, tuelewana vizuri, akatoka sasa huko Abu Bakari radhiyallahu anhu. Ila aina yatawajjah, anakwenda wapi? Ila almadinati almunawwara, anakwenda kuhakikisha hizi habari ni kweli ama si kweli. Abu Bakari naye akija anamkuta Umar bado mishipa imemsimama. Atakayesema Muhammad amekufa leo, mimi nakata shingo yake. Abu Bakari akajaribu kuzungumza na Umar, lakini wapi, Umar hata amsikilizi Abu Bakari. Abu Bakari radhiyallahu anhu fadakhala ila baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaingia kwenye nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pindi alipomwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fawajada annahu kad mat, akapata hakika ya Mtume amefanya nini? Amekufa. Abu Bakarin radhiyallahu anhu akatoka nje, akawa bado anamnyamazisha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, lakini Umar ana msimamo wake. Ikabidi Abu Bakari na yeye aanze kuzungumza, ikiwa Umar naye anazungumza maneno yake. Akaisoma hii aya, wama Muhammadun illa rasul, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Kad khalat min qablihi rusul, imepita kabla ya Muhammad mitume mingine. Afa in mata, hivi akifa Muhammadi au kutila au akiuawa, Inqalabtum ala aqabikum, kutawafanya nyinyi Waislamu murudi nyuma ya visigino vyenu, maana yake murudi kwenye ukafiri, muache Uislamu. Tumeelewana vizuri eh? Omar aliposikia yale maneno fataraja, akaanza kurudi chini sasa, akarudi nyuma, akaona kumbe mimi alikuwa anafanya makosa. Tuelewana vizuri? Ni kama kwamba hii aya anaisikia leo wakati imeshuka miaka. Unaona sasa? Sasa mtu anapopatwa na jambo ambalo la kumshtua, la mfadhaiko, kuna baadhi ya mambo anafanya nini? Anayasahau kwa sababu ya ile hamaki aliyokuwa nayo. Kisha Abu Bakari akasema, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammada qad mat, yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, akimfanya huyu Muhammad ndio Mungu wake, yani kaingia kwenye Uislamu kwa kumuogopa Muhammad, anafanya ibada mbalimbali kwa kumuogopa Muhammad, fa inna Muhammadan qad mata, Muhammad yashakufa. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo hai wala hafi. Nini lengo langu la hii aya? Lengo langu katika hii aya, twarudi katika mwezi tulokuwepo wa Ramadhani. Kam baqiya min al-ayyam, zimebaki siku ngapi Ramadhani imalizike?
Kama siku 3 au 4.
Jumamosi tunaangalia mwezi insha Allah. Jumamosi tunaangalia mwezi insha Allah. Lengo langu kuisoma hii aya, Ramadhani imewafanya wanaokunywa pombe wameiacha pombe. Ni kweli si kweli? Ramadhani kuna wale waliokuwa ni wazinifu wameacha zinaa kwa sababu ya Ramadhani. Kuna wale walikuwa wakifanya ujambazi wameuacha ujambazi kwa sababu ya Ramadhani. Wama Ramadhanu illa shahr, na haikuwa Ramadhani isipokuwa ni mwezi. Kad khalat min qablihi al-ashhur, imepita kabla ya hii Ramadhani miezi mingi tu. Afa in intaha, je Ramadhani ikimalizika, inqalabtum ala aqabikum, kutawafanya mrudi nyuma ya visigino vyenu, kila mmoja ajiandae kwenda kumwasi Allah jalla fi ula. Wakati mmoja namshuhudia bwana mmoja anamwambia hawara wake ama kimada chake. Nikizungumza kimada mnanielewa? Kimada maana yake ni yule mwanamke wa mpango wa kando. Ilipokuwa Ramadhani yataka kuingia, anamwambia si unajua ni Ramadhani hii, mimi na wewe hatujaoana, sio? Sasa ndani ya Ramadhani tukifanya haya maasi yatakuwa ni mazito zaidi kuliko miezi mingine. Sasa basi, naomba hii Ramadhani nenda nyumbani kwenu, uniache mimi na Mola wangu, uniache mimi na Mungu wangu, nitubie yale yote ambayo niloyafanya kabla ya Ramadhani. Ramadhani ikimalizika utarudi kwenye himaya yako, nyumba iko pale pale mama, haiondoki. Sasa swali liko hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lengo la mwezi wa Ramadhani alisema hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita kabla yenu nyinyi. Ama sivyo? Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu. Kwa hiyo kumbe lengo la Ramadhani Allah jalla fi ula ametuletea ili tuupate ucha Mungu. Vipi umeupata ucha Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhan, kisha baada ya Ramadhani kumalizika warudi kuja kumuasi Mungu?
Uchamungu huo uliopata ni upi? Hii inaonyesha wazi ya kwamba kuna baadhi ya watu wanafunga ndani ya mwezi wa Ramadhan kama ada, hawafungi kama ibada. Kuna watu wamezoea ni kawaida yao, kila Ramadhani inapokuja wanafunga ni kama ada, kama kawaida. Anaona kwamba nisipofunga jirani yangu atanisema, nisipofunga ndugu yangu atanisema, nisipofunga mtoto wangu atanisema, ama mke wangu atanisema, ama sivyo? Sasa anafunga ile Ramadhani ni kama ada. Kama anafunga ni kama ada, ndiyo yule ambaye Ramadhani ikimalizika anakuwaje? Anarudi mahala alikotoka, kwa sababu ni kama alikuwa kwenye kifungo, ni kama alikuwa prison. Lakini yule ambaye anayefahamu nafunga kwa sababu Ramadhani ni nini? Ni ibada. Ramadhani ni ruknun min arkani alislam, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Lazima hii Ramadhani kwake itakuwa ni madrasa, itakuwa ni chuo, itakuwa ni kama mfano wa shule. Lazima atasoma ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani itamsababisha yeye kuyaacha yale yote maovu ambayo alikuwa akiyafanya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Ndio lengo langu la kuisoma hii aya kwenye surati Ala Imran aya 144. Na ukitaka kuyathibitisha haya, Ramadhani inapoanza watu wanajaa kwenye misikiti, alaisa kadhalik? Ramadhani inapoanza, angalieni ile Ramadhani ya kwanza ikianza, Masha Allah, yule ambaye alikuwa haumuoni kuswali msikitini, aina tajiduhu, utampata wapi? Fil masjid, katika msikiti. Tena watu wale ambao ni wageni ndio wabaya zaidi, wanakuwa na fujo kwenye swafu za mbele. Ni kweli ama si kweli? Wale ambao wa siku zote wanaojulikana wanaswali wapi? Huko nyuma. Kwa sababu Ramadhani imetufanya tukawapokea wageni. Lakini kadiri Ramadhani inavyoendelea sasa, na wale watu wanafanya nini? Wanapotea mmoja baada ya mwingine. Angalia, alhamdulillah, hapa alikuwa ukiswali swalati al-isha, waswali utafikiri yaumul jumaa, kama mfano wa siku ya Ijumaa, watu wamefanya nini? Wamejaa. Lakini sasa hivi wameanza kurudi watu wa kawaida. Salatu subhi watu walikuwa wamejaa mpaka unashangaa, kwani ni Ijumaa saa hii ama ni vipi? Kumbe ni Ramadhani hiyo imeingia. Ramadhani kadiri inavyokwenda, watu wa salati subhi wanaanza kupungua, wanabaki wale wenyeji ndani ya msikiti. Hii inamaanisha Ramadhani kwao haikuwa madrasa, Ramadhani kwao haikuwa ni funzo, bali kwao ilikuwa ni kitu cha kawaida. Watu walikuwa wanalia, Sheikh, wakimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu tufikishe Ramadhani. Bali kuna wengine hao waliokuwa wakilia wakimwambia Allah tufikishe Ramadhani, hawakufika Ramadhani. Mimi na wewe tumefika Ramadhani. Ramadhani hii tunaichezea, Ramadhani inatoka, Ramadhani tunaifanya ni kama miezi yetu ya kawaida tunayomuasi Allah subhanahu wa ta'ala.